Watu wawili wameuawa Moyale katika makabiliano ya wafanyibiashara na polisi.
Na mtaani Kayole jijini Nairobi, afisa wa polisi ambaye alikuwa amefutwa kazi amekamatwa kwa kupatikana na bidhaa tofauti zikiwemo sare kadhaa za polisi. Kwa taarifa hizo kutoka Moyale hadi Kayole ni katika Matukio Majimboni.
Hali ya taharuki imetanda mjini Moyale baada ya Mkenya na raia wa Ethiopia kuuawa katika makabiliano ya maafisa wa polisi na wafanyabiashara ambao walikuwa wakiandamana kupinga kufungwa kwa mipaka kati ya Moyale na Ethiopia. Waandamanaji wengine wawili walijeruhiwa. Naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Solomon Gubo ameshutumu mauaji hayo akisema serikali ya kaunti hiyo haikuhusishwa katika uamuzi wa kufungwa kwa mipaka hiyo.
Polisi mtaani Kayole wanachunguza kisa cha afisa wa polisi aliyefutwa kazi David Mito kupatikana na sare za polisi katika nyumba yake mtaani Mihango, Nairobi. Kulingana na kamanda wa polisi Wilson Kosgei, David alikamatwa pamoja na raia mwingine. Kosgei amesema Mito amehusishwa na visa kadhaa vya uhalifu vilivyoripotiwa Kayole. Mbali na sare, polisi walipata viatu vya maafisa wa polisi, mikanda pamoja na bendera. David Mito anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kayole.
Juhudi za kumtafuta mwanamke mwenye umri wa miaka 21 ambaye alipotea tarehe 10 mwezi jana katika mtaa wa Kahawa Wendani hazijafua dafu. Familia hiyo inamuomba yeyote aliye na habari za binti yao aliyepotea kuwasaidia, kwani binti huyo ana matatizo ya akili. Kulingana na babake, walipata habari kuwa alisafirishwa kutoka Gilgil hadi mjini Nakuru. Ripoti iliyoandikwa katika kituo cha polisi cha Kaptambweni katika kaunti ya Nakuru inaonyesha msichana alikuwa hapo, ingawa maafisa wa polisi wa Gilgil walimwambia hakuonekana katika eneo hilo.
Zaidi ya wanafunzi 100 katika shule ya msingi ya Ngangati, Kitui Kusini, wanasoma katika hali ngumu ya mazingira kufuatia upepo mkali na mvua inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Wazazi wa wanafunzi hao wametamaushwa na uhalisi wa mambo katika shule hiyo na kudai shule imetelekezwa na Wizara ya Elimu. Sasa wametaka serikali kufanya hima na kuboresha mazingira ya elimu shuleni humo.
Huku mvua ikiendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali nchini, wakazi katika kambi ya wakimbizi ya Kalobeyei na Kakuma Turkana Magharibi wanavuna maji ya mvua kwa ajili ya kushiriki kilimo cha unyunyiziaji maji. Zaidi ya wakulima 300 wamenufaika na maji hayo na wanazikimu familia zao kupitia mradi huo. Wakati huo huo, wamewahimiza wakimbizi wajitegemee kwa kushiriki kilimo.